KTN News, Nairobi.
Well, in the same breath, the three men who lost their lives last week in the Kimende landslide were on Thursday buried in Matathia village, Lari, Kiambu County. 48-year-old Peter Mwaura Mbugua, Joseph Mburu Kanyaru, aged 23, and Bernard Kinyanjui Ndichu met their death while on their journey back home after the landslide struck. It took 3 days to recover their bodies. Leaders who attended the funeral, among them Kiambu County Governor Kimani Wamatangi, underscored the need for a reassessment of road construction in the area where the incident occurred to prevent further disasters like this.
Na tokorwo auge from now henceforth.
Kinya rĩa mũgwanja cikaro citũ ndũgũcera.
Mahali ulipitia asubuhi na hapakuwa na maji, ukute pana maji. Tafadhali epuka kupitia mahali hapo, kwa sababu panaweza kukuletea shida na ujipate wakati mwingine hata pana shimo, na hiyo shimo ikuwe ndio mwisho wako. Kwa hivyo vijana, tunapoambiwa acha kufanya hivi, tafadhali huu ni wakati wa kutii. Ukiambiwa na serikali acha kukaa hapo, hameni hapo, wacha kuanza kuuliza utaenda wapi.
Ningeomba serikali tu tafadhali iweze kuangalia hiyo familia, kwa hiyo kijana mmoja ni my nephew. Ni yeye alikuwa anasikilia hiyo family. Kama hiyo wakati alilaliwa na hiyo mchanga, alikuwa tu harakati ya kwenda kutafuta kitu ya kusaidia familia yao. Na so unaweza omba serikali kadri kama wanaweza waangalie kama huyo mama ili aweze naye kukaa maisha mzuri.
Hii barabara walichimba na kuacha mchanga ile nyepesi juu. Hii ilikuwa inafaa, hii inafaa kukatwa ikiwa inalala kama ovo. Alafu ile mchanga huko yote imetolewa, kwa vile hiyo ni mchanga yenye inaweza kuteremka muda wote. Hiyo ndio shida. Na kwa hivyo hii mpango, hata hii barabara yenyewe vile ilivyo, hii kazi lazima irudiwe.
Now, a renowned Kenyan mountain climber, Cheruiyot Kirui, was found dead as he attempted to